Wananchi kutoka Nzasa, kwanza mimi naomba niwapongeze kwamba changamoto imetokea lakini hakuna damu iliyomwagika. Hiyo ni hekima kubwa sana, nawapongeza sana kwa sababu hamkuchukua sheria mkononi, nawapongeza sana. Lakini cha pili ni kwamba hii mlioizungumza inatoka kwa jamaa yetu haikubaliki, hakuna mtu anayekubali, na sisi tunafahamu haikubaliki kabisa, haikubaliki kabisa. Na tunaanza, tumesema operation Jumatatu, lakini kazi yetu sisi inaanza leo leo, kwa sababu nyinyi mmekuja leo, inaanza leo leo. Na faini kwa watu ambao watakuwa hawafuati utaratibu kwa mujibu wa leseni zao za biashara upande wa baa inaanzia milioni 1 mpaka milioni 50. Na tutaanza leo, nimwelekeza wenzangu hao wanaanza kazi leo na wataanzia eneo lenu pale vile. Leo leo. Leo leo na wataanzia eneo lenu pale. Kwa hiyo faini ni milioni 1 inaenda mpaka milioni 50, inategemea ni aina gani ya biashara na ukubwa wake. Hiyo ni moja hapo. Lakini cha pili, naomba ndugu wananchi tuanzishe, tumeshawaambia juzi wiki iliyopita nimekutana na watendaji wa kata na wenye viti wa mitaa wote, na nimewaelekeza kuanzisha ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi. Kwa ninyi kama wanajamii wa eneo hilo, naomba mshiriki kwenye ulinzi shirikishi. Ni jambo la muhimu sana ndugu zangu. Na mtakubali ninyi wenyewe kwamba katika ulinzi shirikishi modality yake inakuwa kwa namna gani? Uchangiaji wa ulinzi shirikishi uko vipi? Mheshimiwa IGP Simon Sirro ametuletea kwenye kata zetu afisa polisi mkaguzi wa nyota kabisa. Hiyo ni moja ya mwendelezo wa jeshi la polisi. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuja kutusaidia sisi kwa mtaani. Wale wanafahamu moja kwa moja miongozo ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti dokta, kwa sababu wewe umetumwa na wenzako na huko wananchi wote, naomba mkitoka hapa mkaliangalie hilo, mkaongea na mwenyekiti wenu wa mtaa. Na mimi nimeshamuelekeza wiki iliyopita mlipokuja hapa, niliwaita kwamba mkaanzisha ulinzi shirikishi. Ukoje kwenye upande wa usafi na upande wa ulinzi shirikishi? Ile michango mnaamua ninyi wenyewe kwenye mkutano mkuu wa mtaa. Haamui mwenyekiti peke yake, msiruhusu hiyo na sisi turuhusu hiyo. Mnaamua wenyewe, na kila kaya, maana ni familia, inahusika.
Kwanza kabisa sisi hatuna tatizo na mfanyabiashara yoyote anayetafuta riziki. Tatizo kubwa la makelele ambayo linasumbua wakazi, linasumbua watoto ambao wanaenda shule, na parking spaces zinakuja mpaka kwenye majumba ya wakazi. Ni tatizo kubwa kubwa sana, na kulingana na hawa machangudoa, tukisema tumzuie anapata riski, na riski bila kuhangaika huwezi kupata riski yako. Nafikiri sisi tunaungana mkono, tunamuunga mkono mkuu wa wilaya kwa kusema kwamba kila baa itumie au ipande ipate sound proof ya kuweza kupunguza volume ili kudistabu wakazi, kudistabu watoto ambao wanakwenda shule, na pia sisi wakazi wenyewe. Mara nyingine mtu unashindwa kulala kulingana na makelele yaliyopo. Kwa kweli sisi hatuna lingine zaidi, makelele yamezidi, machangudoa yamezidi, wanatupa nguo za ndani ovyo, kondom hizi wanazisambaza ovyo. Yani kwa kweli mpaka usalama pia wa binadamu unakuwa ni mdogo sana. La msingi mimi kwa upande wangu nikiwa kama balozi, nachotaka kusema hatuna kizuizi, afuate taratibu zinazotakikana.